Binadamu ni viumbe ambao tuna uhuru wa kufanya vitu vingi katika miili yetu. Baadhi ya watu huchora michoro mbalimbali katika miili yao maarufu kama tattoo, na hata wengine hutoboa sehemu mbalimbali za miili yao ili kuweka urembo kama vile vipini na hata pete. Katika video ya leo nitakuletea watu ambao wamefanya mabadiliko makubwa na ya kushangaza sana katika miili yao. Mtu wa kwanza katika orodha hii anaitwa Rolf Buchholz. Huyu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 62 kutoka nchi ya Ujerumani. Bwana Rolf Buchholz anashikilia rekodi mara mbili. Rekodi ya kwanza ni kuwa mwanaume wa kwanza mwenye vipini vingi zaidi katika mwili wake. Rekodi ya pili ni kuwa mwanaume wa kwanza au mwanaume anayeongoza aliyefanya mabadiliko mengi zaidi katika mwili wake. Mtu huyu amefanya mabadiliko mara 516 katika mwili wake, ikiwemo vipandikizi kadhaa vya vipini vipatavyo 481, 278 vikiwa katika sehemu za siri peke yake, lakini idadi hiyo imeongezeka kwa miaka kadhaa. Moja kati ya mabadiliko ambayo yamefanyika katika mwili wa Bwana Rolf ni pamoja na kuweka vipini kadhaa kwenye masikio yake, nyusi na mdomo, ulimi uliogawanyika, macho yaliyotiwa tatuu, vipandikizi vya chini ya ngozi kwenye mikono na kifua chake, na vipandikizi vya sumaku chini ya ngozi kwenye vidole vyake. Kutokana na muonekano wake wa kutisha kidogo, kuna baadhi ya watu wamediliki kumuita shetani, lakini yeye anasema yeye sio shetani na haamini katika shetani. Rolf ambaye alisoma sayansi ya kompyuta na anafanya kazi katika kampuni ya simu nchini Ujerumani, alianza kupata tatuu na vipini mwishoni mwa miaka 1990, zaidi ya miaka 20 iliyopita akiwa na umri wa miaka 40. "Nilianza na mabadiliko ya mwili kwa sababu nilipenda," Rolf anaeleza. "Yalikuwa ya kufurahisha, kwa hiyo nikaendelea kufanya zaidi na zaidi. Siku moja nikaona ningeweza kuvunja rekodi kwa sababu nilikutana na wamiliki wengine wa rekodi na kugundua kuwa nilikuwa na vipini vingi zaidi yao." Katika paji la uso la mtu huyu kuna vipandikizi ambavyo vina umbo la pembe. Vipandikizi hivi ni moja kati ya mabadiliko makubwa aliyofanya katika mwili wake. Watu wengi wamekuwa wakimuuliza Bwana Rolf, je, vipandikizi hivyo vinauma katika mwili wake? Na yeye anajibu kwamba haviumi kabisa. Lakini cha kuongeza ni kwamba mtu huyu ana sumaku katika ncha za vidole vyake. Mabadiliko ambayo Bwana Rolf aliyafanya katika mwili wake haikuwa kwa ajili ya kuvunja rekodi ama kuwashangaza watu, bali yalikuwa ni kwa ajili ya yeye mwenyewe. Mtu wa pili katika orodha hii anaitwa Esperance Rumineska Fuerzina. Mtu huyu ana umri wa miaka 36. Ni mwanamke aliye na rekodi ya kuwa na tatuu nyingi na mabadiliko mengi ya mwili duniani. Esperance ni mstaafu wa jeshi la Marekani. Ana asilimia 99.98 ya mwili wake uliopambwa na tatuu zinazofunika sehemu nyeti kama vile ulimi, fizi, sehemu wenye rangi nyeupe ya macho na hata sehemu za siri. Rekodi yake ya kwanza ilithibitishwa mnamo Septemba mwaka 2023 huko Tijuana, Mexico, na sasa ni moja kati ya nyota katika Guinness World Records 2025. Esperance anasema kwamba alihamasishwa na rekodi nyingine na kugundua kuwa alikuwa amepita rekodi iliyowekwa na mwanadada mwingine anaitwa Charlotte Kattenberg ya asilimia 98.75 ya mwili wake kufunikwa na wino. Akiwa amefanya mabadiliko 89 ya mwili, Esperance alivunja rekodi iliyowekwa na Maria Jose Cristina wa Mexico mwaka 2012 aliyekuwa na mabadiliko 49. Esperance alianza safari yake mabadiliko ya mwili kwa kupasua ulimi wake mwaka 2014. Kwa sasa mwili wa mwanadada huyu unaonekana kama ulimi wa nyoka kwa sababu umegawanywa mara mbili. Mtazamaji wangu, naomba uniachie maoni yako hapo chini kama ungeweza kufanya urembo wa namna hii. Mwanamama huyu kwa sasa ana vipandikizi 15 chini ya ngozi yake na sehemu mbalimbali ya mwili wake zimefanyiwa mabadiliko makubwa. Pamoja na changamoto za kukosolewa kwa muonekano wake, Esperance anajivunia mwili wake na kuwa taswira ya ubunifu wake, na anajitahidi sana kueneza ujumbe wa wema na upendo. Mtu nambari 3 katika orodha hii ni tofauti kidogo. Ni jambo la kushangaza sana.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wana rangi nyeusi hutamani kuwa na rangi nyeupe. Lakini kwa upande wa mwanamama huyu ambaye ni mzungu au mtu mweupe, aliamua kubadilisha kabisa rangi ya ngozi yake na kuwa mweusi. Mwanamama huyu anajulikana kwa jina la Malaika Kubwa, jina ambalo alibadilisha mwaka 2018 ambapo alitembelea katika nchi ya Kenya. Alizaliwa tarehe 17 Mei mwaka 1988. Anajulikana kwa jina lingine kama Martina Beck, ni mwanamitindo na mwigizaji kutoka nchi ya Ujerumani. Anajulikana kwa upasuaji wa kukuza matiti yake na kwa mchakato wa kudumu wa kubadilisha rangi ya ngozi, nyusi na macho yake kuwa meusi. Kwa sasa Malaika anajitambulisha kama mtu mweusi. Malaika alizaliwa Rhineland Palatinate, Ujerumani Magharibi. Baada ya kumaliza shule ya upili, alianza kazi kama mhudumu wa ndege pamoja na mpenzi wake wa muda mrefu Michael, ambaye alikuwa ni rubani. Aliacha kazi ya uhudumu wa ndege mwaka 2012 ili kufukuzia ndoto zake za kuwa mwanamitindo na mwigizaji. Mwaka 2017, Malaika akiwa katika kipindi kimoja cha televisheni alithibitisha kwamba yeye ndiye mwanamke mwenye matiti makubwa zaidi barani Ulaya. Tarehe 3 Disemba mwaka 2012, Malaika alifanyiwa upasuaji wa kuongeza ukubwa wa matiti. Tangu wakati huo amefanya taratibu 23 kuongeza ukubwa wa matiti yake. Ukubwa wa namba wa sidiria anaoivaa Malaika ni 32. Mwezi Januari mwaka 2017, Malaika alianza kutumia sindano za melatona ili kubadilisha rangi ya ngozi yake na kujionyesha kama mwanamke mweusi. Mwezi Februari mwaka 2018 alisafiri kwenda Kenya na kuishi na makabila ya Wamasai na Wasamburu. Na wakati yupo nchini Kenya, huku ndipo alipopata jina jipya, yaani Malaika Big au Malaika Kubwa. Mwezi Mei mwaka 2019 alibadilisha vipandikizi vya awali vya matiti na kuweka vipya vikubwa zaidi ambavyo ni vipandikizi vikubwa zaidi duniani, kila kimoja kikiwa na ukubwa wa sentimita za ujazo 20,000. Mimi binafsi sijafahamu kwa nini watu hawa waliamua kufanya maamuzi ya kufanya mabadiliko makubwa kama haya katika miili yao. Pengine ni kutafuta namna ya kuongelewa, au pengine shauku yao ni kuvunja rekodi tu au kutafuta umaarufu. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Huu ndio mwisho wa video yetu ya leo. Naomba niachie maoni yako hapo chini sehemu ya comment, like video hii, lakini kikubwa zaidi usisahau kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Lakini cha muhimu zaidi, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video hizi pindi tu ninapoziachia. Asante na wakati mwema.